Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mtazamaji wa Ibn Batuta TV. Alhamdulillah, bado tuko Madina na tuko katika eneo hili la Uhud. Nyuma yangu ama kushoto kwangu ile ni milima miwili ya Uhud ama ni mlima wa Uhud kama unavyoshuhudia. Lakini hapa niliposimama ni Jabal Rumat. Hapa ndiyo eneo ambalo sasa nataka nikuletee historia. Hapa ndipo ambapo maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika vita vile vya Uhud, vita maarufu ambavyo maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwepo Saidna Hamza aliuawa katika vita hivi na wamezikwa katika eneo lile ambalo pale mbele tunaliona kuna watu wamekaa pale kushuhudia yale ambayo yalijiri ama yaliyojiri katika eneo lile. Kimsingi tunajifunza nini katika hili Jabal Rumat? Tunajifunza kwamba ni muhimu sana kutii amri za viongozi wetu. Hapa ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya vita kukolea, sawa maswahaba wapatao takriban 50,000 ama 70,000, kitu cha namna hiyo, katika historia ni kwamba walikuwepo hapa juu katika hiki kilima, sawa sawa. Baada ya wakati vita vinaendelea, ikaonekana kama vile vita vimekwisha. Kwa hiyo wale maadui makafiri wakawa wametapakaa kule chini, kwa hiyo zile ngawira zilikuwepo zimemwagika. Kwa hiyo kibinadamu, maswahaba ambao walikuwa huku juu kama walinzi waliambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msitoke hapo juu, ima tuwe tumeshinda ama tumeshindwa. Lakini ubinadamu ukawaingia, wakaona ikiwa wenzetu wanachukua kule ngawira chini wanaokota, sisi ni kina nani ambao haturuhusiwi? Ikabidi wateremke hapa kwa ajili ya kwenda kugombania ngawira. Ndo akaja Jabali subhanallah, Allah muhifadhi, kwa sababu naye baadaye alikuja kusilimu na akaupenda Uislamu. Huyu alikuwa ni Khalid bin Walid. Huyu alikuwa ni fundi vita anaviweza. Huyu alikuwa ni fundi wa kuweza kutembea vizuri na farasi. Akaja baada ya kuona maswahaba juu hapa wameteremka, wamekhalifu amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi yeye akazunguka akaja akakaa juu hapa, akawaita na maaskari wengine wa kikafiri. Basi maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakapigwa kweli kweli, na hapa ndipo eneo ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka akapelekewa kuvunjika meno yake ya mbele. Kwa hiyo hili ni jabal ambalo hakuna ibada maalum hapa isipokuwa ni katika historia tu. Sisi Ibn Batuta tunaamua huwa tunawaleta mutamirina ama mahujaji katika eneo hili kwa ajili ya kupata historia, na baada ya hapa ni kuona makaburi, na inaelezwa makaburi haya asili yake yalikuwa ni mbele ya mlima huu hapa ambapo unaona kuna kijani kijani hapo, yalikuwa hapo lakini baadaye yakaja kuhamishwa kuzikwa hapa kwa sababu huku kuna asili ya mlima kidogo, kwa hiyo maji hayafiki, kwa maana ya kwamba maji wakati wa mvua yalikuwa yakitiririka hapa, yalikuwa yanakwenda kuchimbua yale makaburi, kwa hiyo yakafukuliwa yakazikwa hapa. Kwa hiyo asili ya makaburi haya ni upande huu wa kushotoni kwangu. Shafahamu? Asili ya makaburi haya ya maswahaba hawa waliopigwa katika vita vivi vya Uhud, basi yalikuwa ni katika eneo hilo. Kwa hakika tumwombe Allah tabaraka taala tuwe tunatii viongozi, tunatii amri za viongozi katika zile amri ambazo hazimvunjii utaratibu wa haumkufuru Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hii ni historia nzuri ambayo unatakiwa wewe Muislamu kuielewa kupitia hapa Ibn Batuta Tours Limited. Tunaendelea na ziara na mutamirina wetu katika hali nzuri kabisa, wote wakiwa wamefurahi namna gani wamefika na namna gani basi wanaendelea kupata ziara katika eneo hili. Asante, endelea kutufuatilia.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.